Wamekongamana katika jumba la kimataifa la mikutano la KICC kutazama kombe la dunia. Kombe hilo lililowasili humu nchini jana lilipokelewa samahani na Rais Uhuru Kenyatta. Mwanahabari wetu wa michezo Robert Chacha amejumuika na Wakenya na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Asubuhi na mapema, wakubwa kwa wadogo waliwasili katika ukumbi huu wa KICC kulitazama kombe la dunia ambalo limekuwa kwa siku 2 humu nchini. Kutokana na dhamana la kombe hilo, ulinzi ulikuwa wa hali ya juu kutoka kwenye lango kuu la kuingia hadi hemani ambapo taji hilo lilikuwa limewekwa tayari kwa Wakenya kulitazama. Wengi waliofika kulitazama wakieleza furaha yao baada ya kupata fursa ya kipekee.
The first time physically seeing it. It has been good. The line was long, but it was worth the wait.
Very excited. First of all, my expectation was to like get goosebumps and everything, but just seeing that cup, I felt something else. The World Cup is the most coveted cup in the world, and it has a huge history. So I think for me, seeing it here in Kenya was a moment of joy. Yeah.
And I feel so ecstatic after seeing the World Cup. Looking forward to watching it play in Qatar this year, and hopefully Spain can go and win it.
Kulingana na sheria za FIFA, kombe hilo hushikwa na viongozi wakuu kama vile rais na wachezaji nguli ambao wameshinda taji hilo. Kwa upande wake, mchezaji wa Brazil ambaye pia ni balozi wa kipute cha kombe la dunia ambalo litaandaliwa mwaka huu nchini Qatar kwa udhamini wa kampuni ya vinywaji ya Coca-Cola, Juliano Belletti, alisema kombe la mwaka huu litatoa msisimuko wa aina yake haswa baada ya dunia kupambana tandavu la virusi vya korona.
One of the best important things, or more important things, are the fans. Around the world, you have a lot of people who really love football because football is magical. We understand how the people love to go to the stadium to see his idol, the best players in the world, the best managers. Now in the next World Cup, for sure, we really enjoy because we have a lot of quality over there, and we hope the people enjoy.
Kwa wale waliofika kutazama, walipata burudani kabambe pamoja na kupata mapochopocho. Kombe hilo ambalo limetengezwa kwa dhahabu hutembezwa katika mataifa mbalimbali mbali duniani ya FIFA miezi michache tu kabla ya michuano hiyo kuanza. Kombe hilo litaondoka leo hadi Afrika ya Kusini kabla ya kuelekea nchi jirani ya Tanzania ambapo wananchi watapata fursa ya kulitazama. Now, which team are you supporting in the 2022 World Cup?
Spain, Spain all the way.
Why Spain?
Barcelona.
Naam, ni baadhi ya wananchi kama huyu hapa raia wa kigeni ambaye ameungamana na Wakenya wengine kupiga mstari mrefu huu kwenda kutazama kombe la dunia ambalo liko kwenye hema hili. Kombe hili liliweza kuzuru nchi ya Kenya hapo jana, na leo Wakenya wakapata fursa ya kulitazama. Sasa litasafiri hadi katika nchi ya Afrika Kusini kabla ya kutua nchi jirani ya Tanzania, Wabongo wakiliona na wao. Robert Chacha, runinga ya Look Up kutoka ukumbi wa KICC, kaunti ya Nairobi.
Naam, kazi safi hapo mwenzangu wa michezo Robert Chacha.